Zoezi la kuwatuza watu wanaoishi na ulemavu linafanyika mjini Malindi, kaunti ya Kilifi. Watu hao wanatarajiwa kuweza kutoa huduma katika afisi mbalimbali za serikali. Hali hii itawasaidia walemavu wengi kupata huduma hiyo iliyo bora. Kwa mujibu wa Bwana Dadu Chome ambaye anasimamia eneo bunge la Malindi, geza zoezi hilo ambalo amesema walemavu hao wataenda kusaidia katika ofisi za serikali kama vile shule na hospitali, huku akisifia kuwa wananchi wataweza kupata huduma sawa kama wengine, hususan walemavu.
Kwa sababu ya kuweza kushirikiana na sisi na tumeweza kuidentify officers wa serikali wakiwemo officers katika hospitali yetu ya Malindi ambao wameweza kufanyiwa mafundisho ama training ya sign language na wameweza kuhitimu, na hivi leo tumeweza kuwapatia certificates zao. Na zoezi hili ni muhimu kwa sababu linasaidia katika kuhakikisha kwamba katika upeanaji wa huduma za serikali, iwapo ni hospitali, iwapo ni ofisi ya umma, basi tunahakikisha kwamba wale wenzetu ambao wako na changamoto za kusikia wanaweza kupata huduma sawa na wale wengine.
Takriban walemavu 10 wameweza kupokea vyeti vyao na wanatarajiwa kupelekwa katika afisi mbalimbali za serikali ili kuweza kutoa huduma hiyo muhimu. Damaris Kanzo ambaye ni mwalimu amewarai wazazi kuhakikisha watoto wao wanasajiliwa ndio waweze kutambulika na kupata huduma zinazotolewa na serikali.
We do a lot of sensitization to the community, to duty bearers and different stakeholders. And in making sure all this is done, we talk to parents to ensure that their children are registered. In this case, to ensure that they have birth certificates, because you cannot enjoy benefits in our country if you are not registered. And once the moment they have these certificates, then it means they can be registered with the National Council. They'll be in the data. So if the government is to plan anything for the PWDs, they'll have the right statistics, that is the right data.
Kwa mujibu wa mwalimu wa lugha ya ishara Ismail Watani, zoezi hilo pia linaweza kuwajumuisha wahudumu wa afya ambao wanatarajiwa kuweza kuwasaidia walemavu wanaofika katika hospitali na afisi nyingine za serikali.
Tumekuwa pamoja na watu ambao wanatoka kwenye idara ya afya, tumekuwa na wengine kutoka kwa Wizara ya Huduma ya Vijana na wengine kutoka sehemu mbalimbali. Hatuwezi kuzihesabu zote zikaisha, lakini tumefurahi sana kwamba angalau wote wamepata fursa na kutoka sasa wanaweza kuendelea na huduma yao kwa njia bora zaidi kwa wenzetu ambao wana ulemavu wa kusikia na kuzungumza.
Marion Anyika ambaye ni daktari anaeleza jinsi elimu hiyo itamsaidia kutoa huduma kwa walemavu.
Tumefurahia kwa katika kipindi hiki ya miezi 6 tumeweza kujifunza lugha hii na tunaweza kupeana huduma kwa wagonjwa wote wanaokuja pale hospitalini kutafuta huduma za pale, tunaweza kuwahudumia bila tatizo yoyote.
Nikiripotia Light Media kutoka kaunti ya Kilifi, mimi ni Hassan Idris.